Karibu Mnakaya TV.
Na mazoezi yake ya mwisho mwisho kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho majira ya saa 1 katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Hii ni nusu fainali ya pili ambayo inachezwa siku ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo siku ya leo kama unavyoona hapo pichani, hawa ni baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba SC wameweza kuendelea na mazoezi hayo, ambapo wanazidi kujiandaa kwa ajili ya mazoezi hayo na pia mechi hiyo ambayo inategemewa kuwa na ushindani. Ikumbukwe ngao ya jamii ya sasa ina timu nne, inahusisha klabu nne, ambapo mpaka hivi sasa klabu moja tu imeweza kuingia hatua ya fainali, ni Yanga SC baada ya kuifunga Azam FC 2-0, ambapo Yanga mpaka sasa anasubiria mshindi kati ya Simba SC na Singida Fountain Gate. Mnakaya Online TV imeweza kuletea mazoezi hayo ya mwisho mwisho ya klabu ya Simba. Kama unavyoona hapo pichani, hawa ni baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba wanazidi kujiandaa na mazoezi hayo na mechi hiyo ambayo itafanyika siku kesho. Kilele cha ngao ya jamii ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 2023, ambapo ngao ya jamii itaweza kumalizika na NBC Premier League itaweza kuanza. Ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 2023, ambapo Simba kama Simba itaweza kukutana na Mtibwa Sugar. Ni katika mkoa wa Morogoro, uwanja wa Manungu Tuliani. Na hayo ni mazoezi kama unavyoona hapo pichani, ni mazoezi ya klabu ya Simba SC yanazidi kuendelea ili kupambana kwa ajili ya kuingia hatua ya fainali. Je, mchezo wa kesho utakuwa na ushindani vipi na yupi kati ya Simba au Singida atafanikiwa kushinda mechi hiyo? Dondosha komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza, na pia uwe mwanafamilia Mnakaya TV muda wote. Aliyekuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya.
Karibu Mnakaya TV.